Miminwa cross, Bidi Hussein anauwai. Abdurrahman Musa anakia Mohamed Isa Banka anaweka pembeni sasa, Abdurrahman Musa weka cross ndani, yes! Bao zuri kabisa, Frank Ikobela super sub. Wakati Biashara United wakiwa wamepanga vichuri pale, wanauza katika meza, Frank anakwenda kununua kwa bei rahisi kabisa, tena nusu bei, bila makubaliano na mwenye vichuri. Akitokea bench, pasi nzuri ya Mohamed Isa Banka tamno, ikamiminwa majalo moja tam, semi volley, mpira hujatua. Hii ni semi volley, what a finish! Frank Ikobela, golikipa James Cleo Setua alichobakisha pale, amedungua sniper, sniper, sniper. Frank Ikobela amemdungua James Cleo Setua, rasta zake mganda yule zikabaki kushangaa tu pale. Bao moja kwa Ruvu Shooting.
Wila kitoka toka naye. Wila kitoka toka naye.
Papi jaribu amemwekea mtu pale Ramadhan mkongwe, mtu dume, mtu imara, mpiganaji wa kweli, mwanajeshi mujarab, mwanajeshi babu kubwa, star wa muda wote, Ramadhan Selemani Chombo almaarufu Fernando Carlos Redondo, akijifananisha na nyota zamani wa Argentina na Real Madrid, bila kusahau AC Milan ya Italia. Ramadhan amepasia nyavu tu pasipa we, goalkeeper amedive, anaogelea tu, mambo ni magumu. Natamani kujua goalkeeper mwenyewe anasemaje pale wakati kinaumana kutoka kwa Redondo. Ramadhan amemchambulia vizuri kabisa na tayari bila shaka amekubaliana Renatus Morris Ambrose na Abdul Majid Mangalo wameshaweka mipango sawa tayari kwenda katika mikwaju ya penalty. Anakwenda kupiga penalty ya kwanza. Leni Kisu ndo anaenda kuanza kupiga penalty ya kwanza kwa Biashara United. Mwamuzi anasema twende. Abel William piga penalty. Leni anamhesabia 1 2 3. Leni Kisu amecheza goalkeeper, lakini imeenda kugonga mwamba ule, ni goal yake. Kama anapiga simu, hello hello, Abdullah Rashid, vipi, tamu au chungu? Abdullah Rashid anasema Ikobela Frank anakwenda kuchukua dhamana ya kupiga penalty ya kwanza kwa Ruvu Shooting. Nani huyo? Frank Ikobela ameifuta goalkeeper James Cleo Setua. Ikobela amepoteza penalty dhidi ya James Cleo, alimhesabia kapiga pande wa kushoto wa goalkeeper akadive. Nice saving, nice saving. Gershon Samuel bila shaka aliingia kwa kazi hii. 1 2 3. Gershon! Gershon Samuel, huu mpira umeingia ndani au vipi? Ameshangilia bila shaka. Hebu tuone Gershon Samuel tandika mkwaju mmoja, bila shaka umepita ndani ya nyavu. Mwamuzi anakwenda kuangalia mpira umepita ndani huo. Hebu hii hapa, hiyo hapo ni ndani, ni ndani, mpira umetoboa nyavu, amepata penalty. Nyavu hazipo mutrib, ni penalty hiyo nyingine kwa Ruvu Shooting. Abdurrahman Musa, penalty maridadi kweli kweli, amempoteza maboya goalkeeper.
2-1. Abdul Rahman Musa, winga mshambuliaji, alimhesabia 1 2 3, akampeleka market. Penalty bomba kweli kweli, penalty mujarab, penalty tam. Golikipa huyo left diving, mpira unakwenda kugonga nyavu, inakwenda sasa Maganga Boniface kwa Biashara United. Bon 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 ndani ya kamba. Boniface amempa tabu golikipa, amecheza upande ule ule, lakini mpira ulikuwa na kasi na nguvu. Graham akienda kucheza penalty ya tatu kwa Ruvu Shooting. Nafasi hiyo sasa kwa Graham. Graham imeota mbawa, inapigwa penalty ya mwendo kasi hapa. Graham Naftali, panga ni kuchagua, kukosa ni mapenzi ya Mungu, kupata ni mapenzi ya Mungu. Mpira umepepea tu kama mbayuwayu. Ewe njiwa, ewe njiwa, umepepea kwelikweli. Graham Naftali, penalty ya pili wanakosa. Christian Ziga, 3-1. Penalty ya nne kwa Biashara. Christian dhidi ya Abdullah Rashid, anamhesabia kibabe Christian. Wow, wow! Biashara United wanakwenda robo fainali kwa mikwaju 4-1 penalty. Anayewapeleka ni Christian Ziga. Mambo anakuwa bulbul. Timu ya pili msimu huu wa 2020-2021 kwenda robo fainali. Christian Ziga, penalty ya mateso pale pale aliposimama goalkeeper, akagalagala kabingilika bayoyo, wakamwambia doze doze, sisi wale. Takwimu hizo za mchezo kwa dakika zote 90, bao ni 1-1.